Umeenda Tunduma, umeambiwa kuna mganga, umeenda Tunduma hapo ukatakiwa uchukue pesa ukakodi sijui nini.
Amen. Haleluya. Nilishakuwa nyoka. Haleluya. Sawa. Si rahisi kushuhudia, lakini Bwana nitie nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi wakati tumefika pale kwa mganga, tukawa tumeona watu wengi ambao wamefika pale wakiwa wanataka mali. Na nia yetu ilikuwa sio mimi sikwenda kwa ajili hiyo, ila nia yangu ilibadilika pale baada ya kuona vile ambavyo kuna mtu ana briefcase limejaa mahela kibao. Sasa tulipoingia ndani kule, ndio mganga akaanza kutupa masharti ya zile pesa. Akatuambia masharti yako mengi, lakini atatupa masharti matatu. Ndio hilo sharti la kwanza alituambia kwamba nimuue mama yangu ama mtoto ama kaka yangu ama mjomba wangu, lakini akifa kama baba alivyokuwa anafundisha, anakufa kiini macho, hafi kabisa, anakufa kiini macho. Kwa hiyo watu watajua amekufa, kumbe hajafa. Anawekwa kwenye jeneza mbwa ama mgomba. Alafu natakiwa nitoke pale nikanunue nyumba, kwa sababu sehemu ya nyumba yangu kwenye chumba kimojawapo ndio mama yangu ataishi hapo. Yaani baada ya siku tatu, wakati wa msiba na mimi nitakuwepo kwenye msiba. Baada ya siku tatu anatakiwa awepo kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo ninatoka na pesa kule, natakiwa niende tu nikanunue nyumba, nisijenge nyumba. Alafu kama nimemuua mama ama mtoto, kama nimemuua mama ana miaka 40, alafu Mungu amempangia afya akiwa na miaka 43, ina maana nitakaa naye kwa miaka mitatu. Ikifika miaka mitatu atakufa kweli, alafu atapotea. Alafu wale watu wananiambia niwape sadaka nyingine, kwa maana ile sadaka imekufa. Sadaka lazima inene. Kwa wakati akiwa kwenye chumba, mimi ndo nitakuwa nampelekea chakula, nampa unga, nampa pumba. Alafu akiingia kwenye zile siku zake za wamama, siruhusiwi kumbadilisha nguo, siruhusiwi kumkata nywele, siruhusiwi kumkata kucha, na siruhusiwi kutoka ndani ya chumba mpaka anilaumu lawama zake zote. Mwanangu umeniua, umeniua, lakini wewe utakufa. Kwa hiyo mimi nikitoka kwenye kile chumba natoka sina furaha. Ile ndio mali sasa inaingia. Sasa nyingine ndio ile mwanaume akaja akaitwa yule mwenye lile libegi la hela, akaambiwa avue nguo. Kuvua nguo, anavua nguo, nikashangaa sehemu zake za siri ni nyoka. Alafu ile nyoka ni mzima, yuko hai, lakini alikuwa na ndimi mbili nyeusi na macho, anaona kabisa nyoka, anaona kabisa, anatoa viulimi vyake anarudisha, anatoa viulimi vyake anarudisha. Sasa yule mganga akaniambia, kama unataka tukufanye kama huyu hapa, lakini kazi yako ni kwenda kutafuta tu wanawake. Unaenda kwenye maklabu, unaenda kila maeneo, mwanamke utakayemtaka yoyote hawezi akakukatalia, na utapewa begi la hela. Watu wanaamka asubuhi na mapema kwenda kazini, wewe unaamka asubuhi na mapema kwenda kutafuta wanawake. Sasa wanawake utakao kuwa unashiriki nao, wako ambao hawatazaa, wako ambao yule nyoka anatema mate kwenye kiungo cha uzazi, akikitemea mate kinakufa, kile kiungo kinakufa. Na hiyo wadada wengi wao wanayo, wanahitaji kufunguliwa kabisa. Wadada wengi hawajui, wana huo uchawi katika kurukaruka huko, wakaruka na majoka, wakakutana na watu wa hivyo, kwa sababu wewe unamwona ni mwanadamu wa kawaida, lakini yeye anaona ni nyoka. Wewe hauna macho hayo, hauwezi ukajua. Kwa wako wadada kibao ambao wanahangaika, waolewe hawaolewi, wazae hawazai. Kumbe katika kuzunguka kwao kuna namna ambayo viungo vyao vya uzazi vimekufa. Yaani ni mtu ambaye uko hai lakini kiungo chako kimekufa. Huwezi kuolewa na mtu yoyote. Na hiyo ndio sadaka. Ina maana umetolewa sadaka, ni kafara ambayo inaishi. Nikamwambia mimi hamna. Nyingine akaniambia Freemason, wanichukua nipeleke kuzimu, nipimwe nimebakisha miaka mingapi ya kuishi, nikae siku tatu, nipimwe nimebakisha miaka mingapi ya kuishi. Kama nimebakisha miaka 30, tunagawana, wananipa 15 na wao wanachukua 15. Alafu mimi ndio wanakuwa wa kwanza kupewa. Kwa hiyo sasa mimi ndio nitaishi. Alafu wananipima mimi ni nani, yaani nimezaliwa kwa misheni gani. Kama nimezaliwa daktari, basi wataniwekea udaktari ndani yangu, kwa sababu maisha yanaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa watanipa udaktari. Kwa nitakuwa daktari maarufu sana, Na ndio kuna madaktari ambao huwaga ni maarufu. Yaani kuna mtu fulani kwenye mji anawika hivi, yani kwa daktari fulani. Sisemi kila mmoja anayewika ni wa hivyo, lakini wengi wamekuzwa, wamewezeshwa na wale watu. Sasa wale madaktari sadaka zao watakazozitoa wakati wanawazalisha wamama watasababisha vifo. Unakufa kwa kosa la daktari. Ulikuwa mzee mtoto vizuri, lakini anaenda kufia kwa sababu ya daktari uliokutana naye si daktari salama, ni daktari wa kuzimu. Wanasababishia watu kifo. Na kuna watu kabisa anaambiwa kuna mtu anakuja hospitalini anagombania akuhudumie. Kwa tunahitaji maombi. Bila maombi yani ni hatari sana. Bila Mungu ni hatari. Bila kuwa na madhabahu ni hatari. Bwana asifiwe. Kama ni mwalimu, mwalimu kuzaliwa ambao umezaliwa kwa ajili ya kuwapa watu maarifa, wanakuwekea ule ujuzi. Kwa wako walimu wengi wako mashuleni, kazi yao ni kuteka fahamu za watoto. Wengine wamepewa mautajiri kule, wakaenda wakajenga mashule. Ndio maana unashangaa kwenye mashule mengi watoto wengi wanaangukaga mapepo, maroho, mapepo, mara mtoto kidogo tu haoni tena vizuri. Kuna shule moja iko Mwanza, tulikuwa tunapenda kwenda kufanya huduma za kiroho pale. Watoto wanapiga maukunga, tukienda watoto wameanguka kama 40 kwenye darasa. Sasa tukawa tunawafungua tunawaombea. Siku moja mwenye ile shule akaja akatukuta, akatuita, akasema ni nani aliyewaruhusu muombea mabinti? Tukamwambia tumeitwa, wana vifungo. Akasema hivi, ya Kaisari mwacheni Kaisari. Yaani msije tena hapa kwenye shule yangu kuwafungua watoto, wakianguka wataamka wenyewe. Kumbe ndio sehemu ya kuiba vipawa vya watoto. Unamaliza shule kama kopo. Unamaliza shule, wako watu wengi wamemaliza vyuo, wamemaliza shule za sekondari, lakini hakuna alichokisomea. Yaani kama tu ni zero bongolala, hakuna, kwa sababu yani ulikuwa unawasomea watu wengine. Nikamwambia mimi hamna. Nikaambiwa kati ya vitu vitatu ambavyo nimevichagua lazima kimojawapo nikifanyie kazi. Siruhusiwi kutoka pale bila kufanya kimoja ya kile. Naomba mtulize watoto. Nikapewa, nikamwambia mimi nitawapa mama yangu. Mama mimi nawapa. Mama ameshaisha, ameshakula ujana, umri umeenda, aende tu. Nikawa nimesema hivyo. Sawa. Kulikuwa kuna ngozi ya chui ilikuwa imewekwa kwenye ukuta. Ilikuwa imewambwa kwenye ukuta. Kwa sasa nikapewa kishoka na mkuki. Nikaambiwa kama unataka umuue kwa kishoka hiki hapa, lakini kishoka namuulia kwa karibu, alafu mkuki nampigia kwa mbali. Nikachukua mkuki. Sasa nilipochukua mkuki bado ninaona ngozi ya chui iko mbele yangu, lakini ghafla mama yangu akatokea mbele ya ile ngozi ya chui. Mama akatokea amesimama. 2013 ilikuwa mwezi wa 6. Mama ametokea mbele ya ngozi, na hapo na miaka kama miwili niko katika harakati za maisha, natafuta hela, natafuta maisha, napambana, kwa sababu kila nikipata pesa zinapotea. Sijui nani aliyekuwa ameniloga. Kila mahali nikipata kazi, hela ni nyingi na fursa kuzipata, lakini hela hazikai. Sasa nimeona bora tu nifanye jambo baya lolote, mimi nipate hela. Ndugu zangu, kila anayepata maisha yani yameharibika, maisha yanaishia njiani. Mimi nikasema bora tu nimtoe huyu mmoja nipate pesa nikawasaidia waliobaki. Nikidhani nafanya vizuri, kumbe nafanya vibaya. Sasa nilivyomwona mama yangu nguvu zikaniisha. Unajua damu ni nzito. Mama yangu kwanza surprise, mimi sijamuona karibia miaka miwili. Namuona mama amesimama pale mbele, mama kabisa amefunga kitambaa cha kanga kwenye kichwa chake, ananitazama, hazungumzi, ananitazama. Sasa mimi nguvu zikaniisha kwa sababu ule mkuki nilikuwa nimeushika, niko tayari kupiga atakayetokea, lakini nguvu zikaniisha, yani siwezi kunyanyua mikono yangu hivi. Wakati nikiwa siwezi kunyanyua mikono yangu, nyoka, yule nyoka ambaye alikuwa na vichwa saba, sijui nilimzungumza? Sikumzungumza. Wakati tumefika pale tuliambiwa kwamba humu kuna nyoka ambaye ana vichwa saba, na ilikuwa kwenye chumba, kuna chumba kipo, nikaambiwa kuna nyoka ana vichwa saba. Nikapewa kitabu kikubwa chekundu, nikaambiwa fungua hiki kitabu, nikakifungua. Picha ya kwanza niliyoikuta pale, nilimwona nyoka mkubwa sana mwekundu, amevaa kofia za kifalme, alafu ule nyoka chini yake kuna mapapa, wale mapapa wale wa Katoliki wako pale wanasujudu kwa ule nyoka. Alafu chini pale pameandikwa 666. Sasa kile kitabu kilikuwa ni kitabu cha kichawi. Kila peji nikifungua nakutana watu wa imani fulani. Imani zingine siwezi kuzitaja hapa. Yule nyoka nikaambiwa huyu nyoka atakuja sasa hivi ndiye atakayewapa mali, mtazungumza naye.
Sasa mimi wakati nafungua kile kitabu, mganga akasema fumbeni macho. Tukafumba macho, akaniambia nimshike mwenzangu mkono. Nilivyomshika tukapotea. Aliposema tufumbueni macho, tukajikuta tuko kwenye mlima. Sikufahamu ule mlima ulikuwa ni mlima wa wapi. Alafu akasema fumba macho, mshike mwenzako, tukarudi pale. Akasema ndio nguvu ya hiki kitabu. Kina nguvu ya maneno ambayo ukiyatamka unapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Wakati anaendelea, wakati sasa mamangu ametokea pale, yule nyoka akaja kwa nyuma huku. Yule nyoka alivyokuja kwa nyuma, yule nyoka akanyanyua vichwa vyake juu, alafu akacheka sana. Alafu nyoka akaanza kusema, mimi nilikuwa nafahamu kwamba mtakuja hapa. Akanitajia kwamba zile pesa ambazo nilikuwa naziiba kule Sheli, akasema yule ni mtoto wangu ambao ulikuwa unamchukulia pesa. Kwa hela zinapotea kwako zinarudi kule zilipotoka. Akanitajia majina ya wasanii, siwezi kuwataja hapa, majina ya wasanii wakubwa, waimbaji ambao wanaimba, ambao wale anasema yule ni mwanangu, yule ni mwanangu. Akanitajia imani ambazo ziko hapa duniani hapa. Akasema ukiwa na pesa zangu, kwa sababu mimi nilikuwa nimedhamiria, mimi nilikuwa sitanii kabisa, mimi nakwambia, nilikuwa nimeenda niue mimi nipate mali, nilikuwa sina mchezo. Kwa yule nyoka akaona kabisa kwamba mimi tayari nimeshaamua. Akaanza kunipa siri kwamba baada ya kuwa na zile pesa, akaniambia nenda kaabudu sehemu fulani, nenda kaabudu sehemu fulani, kaabudu sehemu fulani, wale ni watoto wangu, nenda ukasali kule. Nilishangaa hao watu nakwambia, wamejaza watu kwenye makanisa, wamejaza watu kwenye hizo imani, majeshi ya watu. Nyuma ya Mungu anayeitwa ni yule joka mwenye vichwa saba. Joka kaniambia, mimi sio mbaya, mimi ni mzuri, hakuna mwanadamu mzuri kama mimi. Mimi ni mzuri, lakini nimekuja na hili umbo ili uogope kunikosea, lakini mimi ni mzuri. Tukishakubaliana, nitakuja nikiwa nimevaa suti, nitakuja nikiwa nimependeza, ukiwa tu haujanikosea. Lakini kuanzia leo mimi nitakuwa baba yenu, sadaka zenu mtakuwa mnanipa mimi. Nikapewa counter book, nikasoma lile counter book. Kila anayeenda pale kwa mganga akifanya agano anaacha jina lake na miaka na aina ya sadaka ambayo ametoa pale. Niliona mabinti wa miaka 22, mabinti wa miaka 27, mabinti wa miaka 22, vijana kibao na tarehe ambazo wameenda kule wakapewa mali. Watu wako wengi sana huku mjini, maduka ni zuga tu hizo. Watu wana pesa ambazo sio fedha. Usimwamini mtu ambaye haumjui, usimwamini mtu ambaye hamjui. Mimi nikakubali kumtoa mamangu pale. Sasa wakati nguvu zimeniisha, yule nyoka akaniambia, kumbuka umefirisika. Ukirudi kule Dar es Salaam kwenye biashara yako utakuta biashara imeharibika. Pesa ulizonazo benki nimeshazichukua. Yaani kila kitu nimeshabeba. Ananiambia hautafanikiwa, utachekwa. Ulikuwa na hali nzuri alafu ghafla imebadilika. Ua tu, mchome, ni mmoja tu namtaka. Ua. Yaani sasa wakati ananiambia yale maneno yale, nikawa najikuta napata ujasiri. Nikasema potelea mbali. Nikachukua mkuki, nikampiga mama hapa. Aliniambia nimpige hapa chini ya hapa kwenye chembe ya moyo hapa. Nikampiga kabisa, nikagusa damu kabisa, damu na nyama, mwili, nikampiga. Nilivyompiga tu hivi, akarudi akagusa ile ngozi ya chui akapotea. Alipopotea yule mwenzangu, mimi nilikuwa simjui mama yake, ni Mzaramo jamaa, ndio tulitoka naye huku kule Majohe. Ndugu yangu, mama yake ametokea pale, yani ni mama bonge mweusi, bonge amechafuka, kwa sababu walikuwa wanachukuliwa sawa sawa na kule walivyo. Sijui mama alikuwa analima, sijui alikuwa wapi, ameletwa mama wa watu pale, pa anashangaa shangaa, yani yule kijana kabla hata hajaambiwa mchome, akampiga mamake, naye mamake akapotea. Sasa akaulizwa, wewe unamchukia mama yako kiasi gani? Akasema hamna, mimi nimechoka na maisha magumu. Nimechoka na maisha magumu. Mimi nimeona tu nimtoe. Mimi nimeiba mafuta transformer. Nimepanda kwenye matransformer sana. Nimeiba mafuta, watu wakawa wanakangiwa machips huko wanakula, lakini sijafanikiwa. Amefanya kila ujambazi, kila uizi. Sasa ameamua afanye tu kile kitu, alafu hela zitokee. Baadaye sasa yule nyoka alivyoona nimechoma, yule nyoka akawa amerudi kwenye kile chumba. Tukaambiwa sasa mnatakiwa muingie humo ndani, kwa sababu tuliambiwa tutoe 100,000 tukanunue masanduku ya kujaa pesa. Nikatoa 100,000, msaidizi wa mganga akaenda akaleta matranka mawili. Tranka moja 50,000, tranka kubwa yakaletwa akaingizwa kwenye kile chumba kule. Alafu tukaambiwa sasa ingieni. Kumbuka kule ndani kuna nyoka. Na tumemuona joka kubwa nakwambia, yani jekundu mpaka kama lina metameta, kama lina kuna maji yanapita kwenye mwili wake. Alafu tumeambiwa tuingie. Alafu kitu kingine cha ajabu kilichonisababisha nione hii dunia ni hatari, yule nyoka alinitajia ndugu zangu waliokufa miaka Imepita. Ananiambia ndugu yako fulani mlimzika mkajua amekufa, hajafa. Na ndugu yangu alikuwa anachimbaga madini Mererani. Akasema yule hajafa, tunaye kule tunamtumia. Fulani hajafa. Alafu tulivyoingia kwenye kile chumba cha nyoka kule, tukaambiwa tupige magoti kwenye yale masanduku. Nikaambiwa kwamba omba, babu yako amekasirika, kwa nini umemuua mtoto wake? Bibi yako amekasirika, kwa nini umemuua mtoto wao? Kwa waambie sasa, waambie kwa nini umefanya hivyo, ili wasizuie mali kuja. Haya, piga magoti. Nikapiga magoti, nikaanza kuomba sasa, nalia, babu, babu, nalia, naeleza matatizo yangu, mimi nimefanikiwa, lakini pesa zinaisha kwenye mazingira ya kutatanisha. Mashamba mliotuachia tumezulumiwa, mashamba ya kahawa, urithi. Babu yangu alikuwa ni mtu wa mashamba, aliacha mashamba. Mama yangu amezulumiwa, walizaliwa tu wa kike wawili, majomba yamechukua mali zote, tumekuwa mafukara, watu ambao hawana kitu, tumekuwa ni watu wa kuhangaika tu. Namwambia babu sasa pale, namwambia babu, ruhusu tu hela zije, mimi nimemtoa huyu mmoja, alafu mimi nitakuwa mkarimu, nitawasaidia wengine. Jasho linanitiririka, nalia kwenye namwomba huyo mzee. Baadaye mganga akasema nyamaza. Aliponiambia nyamaza, akaja nyuma ya mgongo wangu, akaanza naye kuomba, sijui kilugha gani, akaomba akaomba akaomba, akamaliza. Alafu yale masanduku yakafunikwa. Sasa akasema tunaenda kuyafungua, mkikuta hamna pesa mtakutana na damu na nyama. Kwa hiyo mnatakiwa mle, uinywe hiyo damu yote. Ukinywa hiyo damu na hizo nyama ule. Nikamuuliza sasa, nyama ya nini? Akaniambia kwani umemchoma nani? Na hairuhusiwi kutoka hapo. Tumeshapigwa mkwara mzito. Ukijifanya eti umegairi kwa bahati mbaya, sijui umekosea, nakwambia hivi, tumeshaambiwa unamezwa. Potelea mbali. Nikasema fungua, nimedhamiria kabisa, nikapiga magoti, nikasema fungua, nataka yani nikikutana na nyama ni zile, nikikutana na damu ninywe, yani mimi nitafanya chochote ili mradi nikutane na pesa niondoke nazo pale pesa. Masanduku yalivyokuja kufunguliwa, sanduku langu lilijaa dola mpaka juu. Dola, American dola 100 100, zina mpaka vikaratasi katikati. Sijui zile pesa waga wanazitoaga wapi wale majamaa. Hela zimejaa mpaka juu kabisa, hela zimejaa. Alafu juu ya pesa kuna masharti yameandikwa na karatasi nyekundu, huku Kiarabu na huku Kiswahili. Alafu sanduku la mwenzangu limejaa 10,000 10,000 mpaka juu, noti moja tu ya 1,000. Nikamuuliza, kwa nini mimi nimepata dola alafu huyu amepata 10,000 10,000? Nikaambiwa kwenye maisha yako wewe ulishawahi kutumia hizi pesa sana, umezishika. Na ni kweli, kule Sheli, mto wa Mbu kule, kipindi cha watalii high season, wazungu wanakuja ni wengi, nimeshika euro, nimeshika dola. Kwa akaniambia umepewa sawa sawa na wewe unavyowaza mali nyingi nyingi. Basi nikamwambia chukua hiyo karatasi, soma hayo masharti ya kutumia mali. Sasa wakati tu kwanza zile pesa zilivyokuwa zimekuja pale, ile yamefunguliwa yale masanduku, ghafla nikajiona siko pale, nikajiona niko posta. Posta pale kuna hoteli ambayo mimi sijawahi kuingia ndani, lakini niliingia siku hiyo, niko pale kwa mganga, nimechukuliwa nikapelekwa, kuna hoteli inaitwa New Africa. New Africa Hotel iko Posta, karibia na bahari pale. Nikapelekwa mle ndani kwenye kasino, nikajiona nimelala kwenye kiti cha kulala hivi, ninajiona nimevaa macheni ya goldi, nimevaa mapete, nimevaa masaa, nimepiga bling bling. Yaani nakwambia hivi, nimezungukwa na wadada warembo, wananitomasa tomasa, wananishika kila sehemu ya mwili wangu, wananishika. Alafu ghafla nikarudishwa pale. Alafu nikaambiwa ulichokiona ni siri yako. Hayo ndio maisha ambayo unatakiwa kwenda kuishi, usimwambie huyu rafiki yako. Na yule naye akaambiwa, wewe ulichokiona huko ulipopelekwa usimhadisie huyu mwenzako, kila mmoja kivyake. Sasa mimi pale nikawa na wenge kwa sababu nimeshaona hela. Nikamwambia nataka tuondoke na hela. Akasema chukua hiyo karatasi soma. Nikachukua. Nikasoma, akaniambia soma kwa lugha unayoijua. Nikasoma kwa Kiswahili. Ikawa imeandikwa hivi: siri, siri, siri. Sisi majini wa baharini tumewapa mali na nyinyi ni vijana wadogo. Ili muweze kwenda kuzitumia hizi mali, mnatakiwa mkawasaidie mayatima, wajane. Si kila msaada ni msaada. Mabosi wako mjini, si miezi fulani hivi watu wamepanga fulani wanapewa msaada. Mara kwenye masheli mnaambiwa oh, mabodaboda mpite mwekewe petroli za bure. Hakuna cha bure. Zile ni sadaka. Siku ya kafara ya yule mtu ikifika, nakwambia ajali zitatokea, kwa sababu wale watu ukipokea ile pesa umekula pesa za damu. Kwa ile pesa Itakutafuna. Sasa nikuulize swali moja, we mama mzazi ambao uko hapa, ama binti ambaye uko busy kwenye maombi, baba naomba unipe mume tajiri, naomba unipe mume mwenye gorofa, naomba unipe mume ambaye ana renji, baba ninaomba. Kuna watu wanakataa wachumba. Mabinti wengi hawajaolewa, sio kwamba hawachumbiwagi, wanachagua watu fulani ambao wameshafanikiwa tayari. Unajua nyuma ya hayo mafanikio kuna nguvu gani? Unaelewa? Kimfano sasa mimi hapa kama unavyoniona hivi, si unajuaga mtu akiwa na hela hakunaga mtu mbaya duniani nakwambia. Mtu akila akishiba, kila anachokipenda nakwambia, hamna mtu mbaya. Hii ngozi inakuwa kama ya mtoto mchanga. Sasa ningekuja kwenye nyumba yako, nimevaa vizuri, suti kali, nimepaki gari range pale, nakuja nimempenda binti yako. Sasa mimi na mapesa nimeshamua mamangu kule. Nakuja kwako na nachumbia. We mama we, ungenikatalia? Ungenikatalia? Si ungesema asante Mungu, asante Yesu, nakupa mahari, najenga nyumba pale nyumbani, natoa kila kitu. Lakini mwanao ni msukule mtarajiwa. Kwa sababu mama yangu akifa tu, akifa kule kwenye kile chumba akipotea, wananiambia tupe mtu mwingine. Alafu wanataka ninachokipenda. Hakuna mtu ambaye anaweza kaishi na mwanamke ambaye hampendi kile cha moyo. Sasa watamtaka mke wangu. Mara wewe uko busy, na baby naomba simu uninunulie milioni 3. Baby mawigi na kununulia, lakini nakuonea huruma, wewe ni marehemu mtarajiwa. Nakupa unachokitaka, utaendesha gari unalolitaka, lakini mimi nikiingia kwenye chumba kule natoka nalia machozi. Mama yangu ninamuona, mama anateseka, mama anateseka, zile pesa hazina furaha na mimi. Alafu magari yangu nikiwa naendesha, nasikia wewe unasikiaga mgurumo wa magari, boom brum brum, hakunaga. Wale waliouaga wanasikia sauti za wale waliowaua. Mama yangu analia, mwanangu, mwanangu, nateseka. Kwa hiyo kama ni mwendo napiga gia hapa na Arusha, mama anatabika, analia. Nikipaki gari ndio kwa injini ya gari ni mamangu mzazi. Mikono ile miguu ya mbele, yani matairi ya mbele ni mikono, alafu ile miguu ni miguu. Kwa ni miguu inatembea, inakimbia. Si kila magari ni magari, magari mengine ni mauzauza wapendwa. Naomba lifti, naomba lifti. Ndio maana mnapaswa, unajua nyinyi tatizo lenu nyinyi wa Kristo, nyinyi mna roho za mazoea. Kwanza cha kwanza mnamwabudugi Mungu wenu kimazoea. Ni ndio maana unaweza ukawa ni mlokole na ukaolewa na muabudu sanamu. Na wakati tumeshafundishwa hapa, unaweza ukawa ni mtu ambaye unamjua Mungu na ukaolewa na mchawi, yani wewe ukaolewa na mganga, ukaishi na mganga ndani. Kwa nini? Hamna mtu wa Mungu ambaye anaweza, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu lazima anasema hivi, tuwe na roho za kupambanua. Roho ya kupambanua. Mtu mbaya mbaya akija mbele zako, hata kanisani hapa tuko hapa, kama kuna mtu akiingia hapa mtu mbovu, lakini lazima pastor Roho Mtakatifu amwambie kanisani kuna mtu mbaya ameingia. Kuna mtu anania mbaya hapa kanisani hapa. Baba ameshanipa story ya watu wengi tu ambao walikujaga hapa kanisani ambao walikuwa sio watu wazuri, ambao Mungu alimfunulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikakubali. Nikamwambia naomba twende. Tukamwambia sasa yale masharti, akaniambia kwamba kila noti moja inatakiwa nigusishe tone la mafuta pale, hela ziogeshwe na yale matone ili ziwe halali. Kila mtu atakayeiona anaona hii ni dola kweli. Ina maana pale mimi nimeona ni dola, isipogusishwa ikathibitishwa na yale mafuta itakuwa bado ni karatasi. Sasa mimi nikakubali, nikamwambia haya twende twende na mapepe sasa muda huo. Hapo naona kama hapa nikitoka mimi nanunua gari, sipandi gari la mtu, nanunua gari langu mwenyewe. Alafu nikaona tu fresh, aliyekufa amekufa. Hela zote hizi kama ameenda ameenda tu. Sasa msaidizi wa mganga akatuambia tunavuka boda ile ya Tunduma kama tunaenda Zambia. Tukamwambia twende, tukakodi taxi. Nikamwambia driver taxi, gari na mafuta. Nina wengi, gari na mafuta. Akaniambia nikamwambia twende tukajazishie kabisa. Tukaenda Shell, nikapiga full tank pale. Nilipopiga full tank, anaendesha tunaenda. Naona kama vile anatembea hivi yani kwenye gari. Naambia nipishe niendeshe mimi. Yani tuna haraka. Tukafika tukakuta ni kijiji. Nyumba imeandikwa imechorachorwa na marangi kule pembeni. Tukamkuta mbabu. Tukamkuta mbabu ametoka porini. Mbabu ana kibiongo, amebeba kimkoba, amechoka mbabu. Nakwambia, yani mbabu amechoka afu amevaa pensi imechanika chanika. Mzee tukafika tukamwambia babu, tumekuja tunatafuta mafuta ya mnyama anaitwa sandawana. Tumeyapata? Akasema Ya kazi gani? Kwanza akatuangalia, mnatokea wapi? Tukamwambia tunatokea Dar es Salaam. Akasema nitapata wapi mafuta ya nyangumi? Nikamwambia mzee, mafuta ya nyangumi ya kazi gani? Sisi kwanza tupe tunachokitaka, alafu baadaye ndio utatuambia mambo ya mafuta ya nyangumi. Akasema tuingie kilingeni. Tukaingia, tukakuta madhabahu, tukakuta ndege, na kuna ndege moja inaitwa mbayuwayu. Nani anamjua mbayuwayu? Mbayuwayu ni hivi, mbayuwayu ndio wale ndege msikiti au ni tofauti? Mbayuwayu ni tofauti. Mbayuwayu. Sasa yule mbayuwayu yule kwenye hicho kilinge cha mganga amesimama juu ya chupa. Chupa sijui ni chupa ya nini ile imezingirwa zingirwa na mavitambaa. Yule mbayuwayu amesimama, anafanya mabawa hivi. Kama vile ndege anayetaka kutua, si unajua ile. Yuko pale hatoki. Mganga akasema hivi, akatoa mafuta akanipa. Niangalie. Yako kwenye kichupa. Akaniambia fungua uyaone. Nikafungua, mafuta yana manyoya manyoya. Nikajua kweli haya ni mafuta ya huyo mnyama. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia haya mafuta ni milioni 1. Huyu mnyama anaishi katikati ya chui na simba. Kwa mimi katika kumuinda nimehatarisha maisha yangu. Kwa hiyo bila milioni 1 siwezi kuiachia. Lakini milioni 1 mimi naona kama vile sio hela nyingi. Ila kule ni kijijini. Pale nilipo nilikuwa na 400,000 kwenye wallet, nina simu za gharama, nimevaa macheni ya silver, saa, mapete. Nikatoa kwa wengi, nikatoa ile pochi nikaweka pale. Nikatoa vitu vyote, cheni zote na saa nikaweka pale. Nikamwambia mzee, ninaomba viwe kama dhamana hii. Naomba haya mafuta mzee. Yaani nikija hapa kuchukua simu zangu nakupa milioni 5. Badala ya kukupa milioni 1 nakupa milioni 5. Mzee akasema ngoja niulize wazee. Kuna watu ni machawi. Na usiombe mtu aende akakuloge kwa waganga kama wale. We! Usiombe uende kupelekwa kwa wale waganga, yani maisha yako ukashtakiwe kwa wale waganga ambaye ogopa mganga anamiliki nyoka anazungumza. Alafu wewe ndio ufungwe maisha yako, ufungwe na yule mganga wa vile. Wakati yule mganga amesema subiri niulize wazee. Nilishangaa masauti yakatokea kwa yule mbayuwayu pale wakati anafanya fanya hivi. Kuna masauti ya mababu yanacheka kwenye ndege, ndani ya mwili wa ndege. Yanasema nyinyi ni vijana wadogo, ni wepesi kama karatasi, hamna uwezo wa kubadilisha masharti ya wazee. Nyinyi ni wadogo wepesi, yani maana yake yani wepesi, yani mmeshiba tu ugali, hamna nguvu yoyote inayowalinda. Nyinyi kama kufa ni kugusa tu, hamna nguvu. Akasema ondokeni muende mukaje na hela cash. Sasa aliposema hivyo nikamgusa rafiki yangu ambaye atutoke kwanza nje kwanza. Tukaenda. Kumbuka kipindi hiko mimi nilikuwa nishakuwa mvuta bangi. Nilikuwa navuta sana bangi. Nikamwambia yule jamaa, huyu mzee mbona kama anataka kutuzingua? Kama vipi tumfanyie ubabe. Tumpige, tuchukue mafuta, tuondoke nayo. Kwa sababu tumemwambia apande kwenye gari tuondoke naye, tukifika kule tumpe hela yake, amekataa. Tuyachukue kibabe. Yule msaidizi akaja akasema, nyinyi acheni ujinga, hawa sio waganga huko mlipotoka, mtakuwa mamwehu, acheni. Tukaondoka. Tulivyoondoka kule, wakati tunarudi yule mganga mwingine, tumerudi hivi, akatuambia tumekosea masharti. Akasema ni kosa kubwa kurudi bila yale mafuta hapa. Tunamwambia sasa tumekoseaje masharti? Mimi nimeona nimemuua mamangu, alafu unaniambia nimekosea masharti. Akasema tokeni. Wakati tunaendelea kubishana naye pale kwenye ile madhabahu yake, ikaja harufu ya ubani, harufu ya udi. Na kuambia kumbe niko live. Kuna kitu nilikuwa nataka nitaje. Kuna dini fulani inanisumbua akilini mwangu, nilikuwa nataka nitaje hapa, ambayo yule nyoka aliniambia ule umati ni wa kwangu, nenda kaabudu kule na nikupe jina, nitakupa jina la huko. Dhehebu moja kubwa sana na linampinga sana Kristo Yesu. Sasa wakati naambiwa kwamba huyo nyoka amekasirika, nikamwambia mwenzangu tuondoke, tuondoke, tuondoke. Tukaondoka, tukaenda kule lodge ambako tulikuwa tumelipia. Rafiki yangu akaniambia nipe 10,000 na kuja. Nikampa 10,000, akaenda akaja na bangi za 5,000 na konyagi. Nakwambia bangi 5,000 ni nyingi. Tukaanza kuinyonga, nyonga bangi, nakwambia vuta bangi. Akaniambia tuivute hii bangi, ikiisha nitakwambia kitu cha kufanya. Nimevuta bangi hatari, vuta bangi. Nikavuta kiwango ambacho sijawahi kuvuta. Kama kuna mtu aliyewahi kuvuta bangi anaweza akanielewa. Huwezi kuvuta bangi ya 5,000 kwa mara moja wewe. Huwezi, nakwambia. Huwezi, utatembea kichwa chini miguu juu, hutaweza nakwambia. Sasa mimi wakati tumemaliza kuvuta, namsikia mjamaa yuko ngangari nakwambia, ananiita, "We Dani we." Naambia kweli we ni chali wa chuga wewe?
Nikamwambia eh. Sasa twenze tu kule kwa mganga. Mimi namalizia tu nga. Hivyo sasa jamaa akasema twende, tukimkuta yule mganga tunampiga, tunampiga, tunamvuruga, tunaua. Alafu tunaua ile joka, alafu tunachukua kile kitabu cha uchawi. Tukikichukua tunaenda nacho Dar es Salaam, tunakitoa kwenye ma stationery, tunakizalisha, alafu tunaenda tunakiuza, tunamwambia mtu tunauza hiki kitabu milioni 10. Akisema kitabu milioni 10 kivipi? Tunamwambia fumba macho, anafumba. Haya, Kilimanjaro moshi. Kilimanjaro akitokea yale yuko juu ya barafu, fumba macho, tumerudi, unalipa au ulipi? Akaniambia tutafanya biashara kwa viwango vikubwa. Nikakubali bana, tukatoka pale na akili za bangi. Sasa mimi nilikuwa nimezidiwa sana. Nakwambia nasikia yani nasikia kuna ngoma zinapigwa. Nasikia dum dum dum, natafuta huyu anayepiga hiyo ngoma, simuoni. Naona kama vile kule juu pamekuwa huku chini, huku chini pamekuwa huku juu, mara panabadilika, mara naona ardhi nikiangalia inanikimbia, yani kama hiyo speaker nianze kuiona inanikimbia, inarudi nyuma, inanikimbia. Sasa ninaona makorongo, natembea kama naruka mashimo, lakini kumbe mimi niko juu. Nikajua hizi ni akili za bangi. Tukaenda tukafika kwenye ile nyumba. Tulivyofika kwenye ile nyumba tukakuta imefungwa. Yule jamaa akaanza kuvunja ule mlango, piga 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 mateke, anavunja mlango, anapiga mlango hivi. Wakaja watu, waizi, waizi, waizi. Wekwa kati, tulipigwa sana, piga piga piga, kanyagwa. Nikasikia pale kuna mtu anasema hivi, oya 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 oya, nenda pale geto kwangu pale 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 kwenye pikipiki kuna petroli pale. Niliposikia petroli, sisi sio waizi, sisi sio waizi. Nikasema sisi sio waizi, tunaomba mtusamehe, sisi sio waizi. Yule jamaa pale wakati mimi nasema vile, anambia Dani, acha uoga, acha ujinga, acha kunisaliti Dani. Wewe umesema ni wa Arusha wewe, acha kunisaliti Dani, acha ujinga, muoga, muoga wewe. Ananitukana, ananiambia tuwapige. Nikamwambia hapana, siwezi kufa kijinga. Yaani muda huo anaongea, buti kubwa iko kwenye kichwa chake. Sasa mmoja akasema tumsikilize huyu. Nikamwambia bana, sisi sio waizi, ila sisi ni watafutaji. Hapa ni kwa mganga. Tumekuja. Nikadanganya, nikasema hivi, kuna sanduku letu na kitabu chetu. Kile kitabu nikasema ni cha kwetu. Nikasema kuna kitabu chetu humu, alafu kuna sanduku letu. Sasa tumekuja hapa, tumerudi, tumekuta pamefungwa, alafu sisi tunasafiri kesho asubuhi. Tumekata tiketi ya treni daraja la pili kwenda Dar es Salaam. Hatuna hela nyingine. Kwa sababu tumelewa, tumevuta bangi, ndio maana jamaa akaamua kupiga. Akasema una uhakika hapa ni kwa mganga? Nikamwambia eh. Akarudia tena, una uhakika hapa ni kwa mganga? Sasa ikabidi nigeuke nyuma, labda tumekosea. Karibu na pale kulikuwa kuna jumba bovu, alafu wanamwaga takataka. Nikaliona, nikamwambia ndio kwenyewe. Akachukua simu, halo, uko wapi? Hey, hey, kama vile uko baa. Jamaa akaja, sio yule mganga. Hey, haya fungua. Anafungua mlango, tunaingia ndani. Asubuhi wakati tuko pale kwa mganga kulikuwa hakuna simenti, ni ardhi tu, udongo, alafu pamefagiliwa, pamenyunyuziwa maji mpaka unasikia ile harufu ya udongo ile. Ndugu yangu, wakati tunarudi mara ya pili, usicheze na shetani. Tunarudi mara ya pili, tunakuta ni sebule ya mtu, kuna makochi tena ile makochi ya zamani, alafu kuna simenti mpaka imebabuka, yani kuonyesha hiyo simenti kama ni ya miaka kama 30 labda imepita, sawa eh? Yani wameishi wajukuu na wajukuu pale nyumba kuna, alafu kule kwenye chumba chenye nyoka tunaingia, tunakutana na kitanda cha kamba, kuna neti, kuna mabaibui, hakuna cha sanduku, hakuna cha nyoka, lakini ni pale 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 pale. Sasa ikabidi yule jamaa mwenyewe na yeye bangi zake ziruke. Tukaambiwa sasa, tukapewa masaa 24 kwamba tunawapa masaa 24 muondoke, tukiwaona huku Tunduma tunawaua. Hapo nimetumia pesa zangu za kwenye biashara, pesa nimetumia kule siku zote ambazo tumekaa kule, li jamaa halina hela, mimi ndo nalipa hela. Tumerudi, nikamwambia jamaa tukakate tiketi ya treni turudi Dar es Salaam. Sasa wapendwa, naomba nitaendelea wiki inayokuja. Huko napoendelea huko kuna makubwa zaidi ya haya. Bwana wabariki sana.
Haleluya. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Bwana asifiwe sana. Wangapi mmeelewa? Na wewe unataka uende kwa mganga? Eh?
Bwana asifiwe. Naomba nisije nikasahau kwa sababu naweza nikaja kusimulia kuna hiki kitu nikiongea hapa naweza nikakisahau. Unaona pale tulivyoingia pale kwenye kile chumba, tulivyorudi mara pili tukakuta hamna vile kilinge, hamna nini. Sasa kuna watu nyinyi hapo kwenye manyumba yenu mnaishi na watu ndani afu hamjuagi kwamba kuna yani ndani ya familia kuna familia nyingine. Yaani ndani ya familia wakati mnakula mezani, haya njooni tuweke chakula, watoto hawashibi. Ukiweka hela kwenye upochi kuna mwingine anakuja anakusaidia kutumia, anachukua. Kuna watu wanachota unga, wanachukua mchele ndani kwako, wanachukua vitu, wanaishi, wanalala pale. Kuna mtu huko hapa, mke wako usiku unawekwa pembeni, wewe unalala pembeni, kuna mtu mwingine analala pale katikati anamkumbatiaga mke wako. Kuna mtu, nakwambia, ndio vitu ambavyo huko mimi nimeviona. Kuna watu ambao unashushwa kwenye kitanda, mke wako analala na mtu mwingine. Wako wachawi kwenye mitaa, hizo ndo kazi zao. Unaweza mke wako akazaa mtoto ambao sio wa kwako, ni wa babu fulani ambaye hata ana meno hapo mtaani kwenu. Nakwambia hivi, usipoomba, usipowakaribisha watumishi wa Mungu nyumba yako waiweke wakfu. Jifunzeni kuwaita watu wa Mungu. Mbona waganga mliwaletaga kwenye manyumba yenu? Mbona mliambiwaga mchimbiege riziki kwenye manyumba yenu mkachimbiaga? Mbona hamtaki kuwakaribisha watumishi? Mkaribishe mtumishi wa Mungu aje aiombee nyumba yako. Usijenge ukamaliza unaingia ingia tu. Unaweza ukawa unaishi ndani, unaishi na watu bila wewe kujua.
Bwana asifiwe. Huyo mtoto ulionaye ni wa mume wako au ni wa babu? Okay, Mungu abariki sana. Tumeshaomba maombi ya baraka. Omba sasa tuweke mikono juu ya watu. Baada ya hapo, wale mnaohitaji kuniona mtakaa pale, mtapewa taratibu. Kuniona ni bure, wala hakuna kujaza fomu wala kulipa hela. Mtaniona bure kwa jina la Yesu. Ila kama ni issue ya maombi, niambie wakati nawekea watu mikono. Subiri kuja ofisini tena unasumbua mchungaji. Kiko hapa mgongoni hapa hapa. Hicho tutakipiga fimbo hicho. Kama kiko hapa niambie mchungaji, hapa panauma nikuombee. Kule ukija labda kama una maelezo, ushauri na vitu kama hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisaidie kumsalimia rafiki yako, mwambie Jumapili iwe njema kwako. Msalimie, mwambie Jumapili iwe njema kwako. Mwambie usirogwe tena kwa jina la Yesu. Haya, twende tuweke mikono. Shemasi, Mama Brian yuko wapi? Njoo. Nataka tuweke mikono sasa. Watoto. Sina mwingine oh kama wewe Bwana.